Ebana, wagonjwa wanazidi kuongezeka. Katika wiki hili kuna taarifa kadha wa kadha ambazo zimeripotiwa za wagonjwa, tena ni watu maarufu. Jana tu nimetoka kusogezea story kuhusiana na mwanamuziki Professor Jay, nguli kabisa wa hip hop, kwamba anaumwa na hata familia pia imeweza kuthibitisha jambo hilo, japokuwa hawako wazi sana kutaja kitu gani ambacho kinamsumbua, lakini likuhabarisha kukuambia kwamba wasanii kadha wa kadha pia wameungana katika kumwombea Professor Jay. Lakini pia kuna taarifa ambayo imetufikia ya Muna Love, naye pia tunaambiwa hali yake ya kiafya si nzuri, yani kwa maana ya kwamba anaumwa, na aliyethibitisha hizi taarifa ni rafiki yake wa karibu sana ambaye pia ni kama kiongozi wa wasanii wale wote wa nyimbo za Injili. Namzungumzia Mbasha kama mtu wa karibu sana na Muna Love. Basi amepigiwa simu na kuulizwa, je, hii hali ya Muna Love iko vipi? Kwa sababu kuna taarifa za chini chini kwamba Muna Love anaumwa kwa sababu ya surgery ambayo alikuwa ameifanya. Unakumbuka kipindi cha kati hapa alirudi kutokea kule Uturuki mara tu baada ya kukamilisha zile surgery zake ambazo zilimfanya akae kule karibia miezi mingapi, sijui mitatu miwili hivi, alikuwa akirekebisha kidogo mwili wake na akarudi akawa anaendelea tu vizuri, lakini kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa kwanza ndo ilikuwa posti yake ya mwisho. Of course kitu kama hiko ni kwenye tarehe 2 hivi, na kuanzia hapo hakuweza kuposti kitu chochote. Ilikuwa Januari 2, na kuanzia hapo hatukuweza tena kuona posti yoyote ile ya Muna Love. Sasa watu wakawa wanajiuliza Muna Love ni jambo gani ambalo limemsibu, mbona si kawaida yake kukaa kimya kwa muda mrefu kiasi hiki. Tunakumbuka kipindi kile alivyokuwa kule Uturuki kwenye harakati zake za surgery, ni kama siku ngapi ngapi hivi, napo pia alikuwa kimya. Baadaye tukaja kusikia kwamba Muna Love anafanya nini, anaumwa kwa sababu ya hizo surgery. Ukimaliza kufanyiwa kuna kipindi fulani hivi ambacho kidogo utahitajika ulale kwa muda mrefu sana, lakini pia kuna maumivu pia ambayo unayafeel. Lakini baadaye Muna Love akaja akathibitisha kwamba ni kweli alikuwa na hali ambayo si nzuri, lakini si hivyo ambavyo watu wameichukulia na kuisambaza na kuibebea mabango. Sasa leo hii pia ukimya wake wa tangu tarehe 2 mpaka leo hii tarehe 29, jamani, ni muda mrefu huo, ni kama wiki mbili hapo kati zimepita, amekuwa na ukimya kweli kweli, huku taarifa zikituambia kwamba anaumwa. Sasa Mbasha ameendewa hewani na kuthibitisha taarifa hizo na kusema kwamba hata yeye pia anasikia, yani anazisikia tu, lakini pia katika harakati zake za kufuatilia naye pia amegundua Muna Love haonekani kwenye social network zake, kwenye platform zake kama kipindi chake cha mwanzo ama kama kawaida yake. Anatuambia Muna Love yuko Dar es Salaam, na majuzi kati hapa alipata kumpigia simu Muna Love ili amuulize, je, inakuwaje, mbona yupo kimya na hizi habari za kuumwa ni vipi? Alimcheki tu kwa simu, lakini Muna Love hakuweza kupokea simu. Baada ya muda kidogo kupita, akatumiwa message na mtu mwingine akaambiwa kwamba dada anaumwa. Kuna mtu alimtumia simu, I mean alimtumia message kwa simu. Sasa sijajua kama ni ya Muna Love ama ya nani. Mara tu baada ya huyu Mbasha kupiga sana kwa Muna Love na simu kutokupokelewa, huenda hakuwa kwenye hali nzuri, ama yuko chini ya uangalizi ama wa matibabu, huenda yuko hospitali, labda hajisikii kushika simu. Unafahamu harakati za kuumwa ama ugonjwa, inaweza ikawa yani kabisa, yani labda umekatazwa kukaa na simu, na kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho anakiumwa. Kwa hiyo anatuambia alipiga bila mafanikio, yani simu haikuweza kupokelewa, lakini baadaye message ikaingia ikasema kwamba dada anaumwa sana. Kwa hiyo huyu huenda ni yule ambaye ni mtu wa karibu na Muna Love ndo ameweza kumjibu hivyo na kumwambia dada anaumwa. Na Mbasha anakuambia hakuishia hapo, aliendelea kumtafuta kama rafiki yake ili tu amjulie hali, lakini baadaye akapewa taarifa hizo hizo za kuumwa pia. Yeye kwa hiyo hakufanikiwa kuongea na Muna Love kabisa, kwa sababu kila akipiga simu hazipokelewi, ila watu tu wa pembeni yake ndo wanakuwa wanampa hizo taarifa ama wanakuwa wanamjibu. Kwa hiyo anasema hajafanikiwa kuongea naye mpaka sasa hivi, ila anafanya utaratibu ili aweze kwenda kumuona. Lakini juzi hapa anasema aliongea naye kwenye WhatsApp video kama dakika kama sekunde tu 3, akawa amekata ile simu Muna Love. Kwa hiyo Mbasha anakuambia hajui anaendeleaje, anakuambia sijajua anaendeleaje, kozi hazi, yani kozi simu yani Yani simu hazishiki, yani kwamba simu hazishiki na hapokei, yani sio kutokupokea tu bali simu hashiki yeye. Sasa huyu mgonjwa ambaye mtu mpaka ashiki simu, hawezi kupokea simu, jua kwamba basi yuko serious. Lakini Imbasha anatuambia kama anaumwa basi tuendelee kumwombea na ikimpendeza Mungu Muna Love apate watoto wengine wawili watatu, kwa kuwa Muna Love anapenda watoto sana. Sasa hiki kipengele cha mwisho hiki ambacho amemalizia hapa, kwa sababu nimeisikiliza hayo mahojiano yake kwa njia ya simu, anavyosema kwamba yani tumuombee, ikimpendeza Mungu basi Muna Love aweze kupata hata watoto wawili watatu, kwa sababu Muna Love anapenda sana watoto. Ndio kitu ambacho watu sasa wanajiuliza kwamba mbona Imbasha amemalizia hivyo. Ina maana kitu ambacho kinamsumbua itakuwa ni ujauzito, kwa sababu ameconclude hivyo. Mara kwanza ametuambia hajajua kitu ambacho kinamsumbua kwa sababu hajapokea simu, lakini kwa kuwa ni rafiki yake ya karibu, huenda anaelewa hali yake aliyokuwa nayo. Pengine walishirikishana kwamba yeye Muna Love ni mjamzito, kwa labda ujauzito wake unamsumbua, au labda mambo ya surgery, ama ni vitu kadha wa kadha tu. Lakini hapa the way alivyomalizia kwamba tuendelee kumwombea na ikimpendeza Mungu aweze kupata kuongeza watoto hata wawili watatu, wengi sana hawajaielewa hiki kitu na kusema nyinyi inawezekana tu mnatuficha, pengine huyu ni mjamzito, kwa nini amalizie hivyo? Lakini issue kubwa hapa ni kwamba jamani, Muna Love anaumwa. Wengine wanasema surgery yake imemzingua hiyo, wengine ndio hivyo wanahisi kwamba ni kama ni mjamzito kwa sababu ya hiki kitu ambacho amekisema huyu Imbasha ambaye ni rafiki yake wa karibu. Hakutaka kwenda deeply kwa sababu hautaki kusema kitu ambacho hujaruhusiwa kusema. Huo unakuwa ni umbea. Hata kwa hapo tu aliyotueleza, basi bila shaka tufahamu tu kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri, kwa sababu hawezi kabisa hata kushika simu na kuongea na rafiki yake huyo. Unajua bana, mgonjwa sometimes ni sawa, simu nyingine sipokei, lakini za huyu rafiki yangu naombeni nipokee. Mtu anajikaza tu, lakini hata rafiki yake wa karibu huyu ameshindwa kabisa kupokea naye simu, anakwambia hajaongea naye kabisa, hivyo anapanga mishe kwenda kumuona. Tangu tarehe 2 Januari nimekwambia Muna Love hajaonekana kwenye mitandao kuposti picha ama kufanya nini. Ile siku tu ndo aliweza kuposti picha yake ile, na akacomment Faima akasema naye mwakani anaenda kufanya hiyo surgery kwa sababu alipendeza kweli kweli the way alivyovaa Muna Love na muonekano wake mpya huo baada ya surgery. Sasa kwenye comment huku bana, nimekutana na comment nyingine, jamani watu wanakwambia afe tu, yeye amezidi kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumkosoa. Kwa hiyo wengi sana, huyu anasema maombi yangu hayana pa kwenda, au kwa wanaona kabisa Muna Love hastahili kuombewa. Jamani, tunaambiwa tusilipize ovu, yani tusilipize baya kwa baya, ila tulipize wema kwa baya. Kwa hata kama umeudhiwa, yule mtu ambaye amekuudhi haina hata haja ya kumlaani ama haina haja ya kutomuombea. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu muombee adui yako na mambo mengine kama hayo. Sasa of course sio adui, ila tu jambo ambalo wamelifanya watu wengi sana hawajapendezwa nalo, lakini Muna Love kwake anakuambia wala hajamkosoa Mwenyezi Mungu. Ina maana wale ambao wanafanya gym, wanafanya diet, pia wale nao wanamkosoa Mwenyezi Mungu ili waweze kupungua, kwamba vile ambavyo wameumbwa ama vile ambavyo wametengenezwa ama waweze kujiongeza. Unajua kuna wengine wanafanya hivyo vitu. Wengine wanafanya diet ili wapungue. Sasa watu wanasema na wale nao wanamkosoa Mwenyezi Mungu. Wengine wanafanya mazoezi ili waweze kuongeza baadhi ya sehemu, kwa sababu kuna mazoezi aina nyingi sana za kuongeza shape, za kufanya tumbo liwe flat, za kufanya nini. Kwa kwake ameona ni jambo sawa as long as ana furaha, lakini pia si kwamba jambo hilo limemtoa nje ya wokovu wake. Huyu hapa alicomment akasema, afe kabisa, ni kosa kubwa sana kumkosoa Mungu alivyokuumba, amekosea. Kwa hiyo wewe ndo unajua zaidi jinsi gani huo unaenda kujichanachana, kujidunga dunga masindano mradi uwe na muonekano tofauti na ulivyo na alivyopendelea Mungu. Afe tu. Na wengine wote wanaotumia vibaya neema ya vipato vyao kwa kumkosoa Mungu wapatwe na adhabu kali. Unaona namna ambavyo kwenye hashtag akaandika Shen's type. Kwa unaona ambavyo huyu mtu ametoa povu kabisa na kutomtakia mema kabisa Muna Love na kumwambia afe kabisa, kwa sababu hivyo alivyofanya kumkosoa Mwenyezi Mungu, nafikiria Mwenyezi Mungu anapenda. Aya, huyu hapa anasema hapo ndo ajue Mungu si mzungu. Kakufuru mbaya. Yani ndo hivyo. Huyu hapa anasema sasa hapo watoto wanahusika nini au mjamzito? Kwa kile ambacho Imbasha amemalizia kukizungumza, kwa maana ya kwamba tumuombee Mwenyezi Mungu, yani Aweze kumsaidia aweze kupata watoto sijui nini na nini na nini. Sasa hapo wengine wanajiuliza kwamba sasa watoto wameingilia nini kwenye swala la kuumwa, au labda ni mjamzito, ndio maana huyu akasema hapo sasa watoto wanahusika nini, au ni mjamzito. Huyu hapa anasema juzi tu ilisemekana si kweli. Huyu hapa anasema maombi hayana kwa kwenda, au inamaanisha kwamba maombi yake hayana pa kwenda mpaka muombee huyo Muna Love. Huyu anasema basi atakuwa mjamzito, alafu akacheka. Huyu anasema watoto tena. Huyu anasema yani nikae kabisa nimwombee, hata kusimama simwombei. Mtu anayemkosoa muumba alale. Jamani. Huyu hapa anasema Mbasha muongo tu, sio kweli. Mwingine alicomment akasema Mungu yupi? Maana tunamjua sisi ndio kamuumba vibaya. Sasa ndio kamuumba vibaya. Sasa tumuombee kwa Mungu yupi? Huyu anasema hili liwe funzo kwa wengine. Nyo, afe alitumwa. Huyu anasema afe tu kabisa, mbwa huyu. Yeye si alimkosoa Mungu. Kwa hiyo hizo ndizo comment, watu wana hasira kali kweli kweli. Baada ya kumwombea apone, wanamwombea afe eti kisa tu amemkosoa Mwenyezi Mungu, na hiyo ndo kama adhabu yake ambayo anaipata. Jamani, kwa mujibu wa Imbasha anatuambia Muna Love anaumwa na anahitaji maombi, lakini amemalizia kwa kusema tumwombee aweze kupona na pengine Mwenyezi Mungu aweze kumjalia aweze kupata watoto wengine wawili watatu, kwa sababu Muna Love anapenda sana watoto. Je, Imbasha anataka kutuambia kwamba Muna Love ni mjamzito na ndio miongoni mwa mambo ambayo yanamsumbua na sio surgery, ama ni kitu gani? Hebu drop comment yako hapo uniambie. Na kwa wale ambao wanamuombea mabaya Muna Love yani yampate na si kumwombea mema kwamba aweze kupona, je, hawa tunaweka katika kundi gani? Wako sahihi kwa sababu Muna Love alikosea, ama wanatakiwa tu kumwombea mwenzao hata kama alikosea? Anyway, utaniambia hapo kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.